Wanawake wawili wafanyabiashara machinga ambao ni wauzaji wa viatu na nguo mjini Njombe wamezua taharuki baada ya kuganda ghafla barabarani huku wakishindwa kusema chochote kwa zaidi ya saa moja, huku sababu ikidaiwa kuwa ni imani za kishirikina. RPC wa Njombe Hamisi Isa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika eneo la mtaa wa Posta karibu na jengo lililokuwa na ofisi za TRA zamani, huku akibainisha kuwa wanawake hao ni wakazi wa kijiji cha Lupita wilaya ya Makete, lakini wanahisi miji yao ni Makambo. RPC amenukuliwa akisema Njombe ilisimama kwa muda, hawa wakina dada walikuwa wanauza nguo za mtaani, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida waliganda macho wakiwa wanaangalia mbele zaidi ya saa moja. Baada ya kupata taarifa ya polisi walifika na kuwachukua ili kuwafikisha katika kituo cha polisi, lakini mmoja kati ya hao alitamka neno Yesu na kurudi katika hali ile ile na kulazimika kuwapeleka hospitali ambapo madaktari walibainisha kuwa watu hawa wana hali za kawaida. Tulichoamua sasa hapa Njombe, kanisa la TIG viongozi wake wamekusanyika katika sehemu mbalimbali, kwa hiyo tukawatoa hospitali na kuwapeleka kanisani kuanza jana, ambapo wamefanyiwa maombezi na kurejea kwenye hali zao za kawaida. Kamanda Isa ametoa hofu wananchi wa mkoani humo na kutoa wito kwa watu kuendelea kununua bidhaa za wanawake hao kwa kuwa jambo hilo linaweza kumpata mtu yoyote na wasaa wowote. Wamepona na kuchukuliwa na ndugu zao.